Nimepigiwa simu muda sio mrefu na mama mmoja kutoka Uingereza. Mama huyu kwao ni Shinyanga, na akawa anajaribu kuwapigia simu kule Shinyanga kujaribu kueleza hatari tulionayo ya huu ugonjwa ambao sasa hivi unaua watu wengi, sina haja ya kuutaja, unaufahamu. Na kile ambacho kimenifanya ni rekodi clip hii ni kwa sababu ya yale majibu aliyopewa na ndugu zake wa Shinyanga. Ndugu zake wa Shinyanga wanamwambia kwamba huo ugonjwa huo, ugonjwa wa corona, corona hiyo iko Dar es Salaam na Zanzibar. Yaani ndugu zake wa Shinyanga wanamwambia huyu ndugu yao wa Uingereza kwamba ugonjwa wa corona uko Zanzibar na uko Dar es Salaam, lakini kwao huko Shinyanga hauko. Ndugu zangu, tunafanya mchezo katika nchi yetu. Ninaongea kutoka katika taifa ambalo watu wengi wamekufa kuliko taifa lolote katika dunia. Tunafanya mchezo. Yaani hatujawa serious. Tunasema sema tu kwamba tuko katika vita. Hii ni vita, hii ni vita. Lakini tunaongea lugha za kizalendo sana ambazo ndani yake hazina msukumo wa kutaka kutafuta suluhisho la shida ambayo tuko nayo. Katika vita vyovyote, na nimefundisha mara nyingi, katika vita vyovyote, moja ya mbinu ya kuweza kushinda vita ni lazima ujue adui yako yuko wapi. Lazima ujue nguvu ya adui. Lazima ujue mawasiliano ambayo adui anayatumia. Katika lugha ile ambayo sisi ambao tumesoma darasa la 7 na kufaulu tunasema kwamba one of the strategies of winning warfare is to locate your enemy. Yani you must locate your enemy. Ujue amekakaaje, ndipo ambapo unapoweza kujipanga na kuweza kushinda vita. Nasema hivi tena, huwezi ukashinda vita wakati ambapo unajifanya kwamba adui hayupo. Yaani una pretend kama vile adui hayupo, alafu unatarajia utashinda vita. Adui unayejifanya kwamba hayupo huwezi ukamshinda. Lazima ujue kwamba adui tayari yupo, halafu sasa lazima ujue huyu adui yuko vipi, ana silaha zipi, nguvu zake zikoje, twawezaje kumshinda. Halafu baadaye sasa ndipo unapoingia katika vita vya kupambana kwa ajili ya kumshinda adui. Ndugu zangu, ifike wakati ambapo tuchukue hatua za ziada, vinginevyo watu watakufa, kwa sababu hakika katika dunia ambayo tupo na dunia nyingine watu wanakufa. Watu wanakufa kwa huu ugonjwa. Watu wanakufa. Watu wanakufa. Ifike wakati sasa kwamba wanaoweza kusema na wakasikiwa waseme. Kwa nini hivi vyombo vya hizi media, vyombo vya habari, kwa nini visihusike kuelimisha watu? Kwa nini pasiwe na mkakati wa lazima watu walazimishwe katika media kwamba ikibidi kila siku aidha masaa mawili au matatu wanazungumza kwa habari ya huu ugonjwa na kuelimisha watu kwa habari ya COVID-19? Kwa nini watu wasielimishwe kwa nguvu? Kwa nini media isizungumze? Kwa nini watu wa media wasiambiwe? Nakumbuka miaka ya nyuma, wakati kipindi kile kule Mwanza na Shinyanga, mikoa miwili, Mwanza na Shinyanga zilikuwa zinaongoza kwa mauaji ya vikongwe, kwa mauaji ya wazee, yani hao wazee na wale ambao walikuwa wanaitwa sijui washirikina na hawa watu ambao wenye ulemavu wa ngozi. Mwanza na Shinyanga zilikuwa zinaongoza katika nchi. Nikakaa mimi nikasema tunasaidia vipi hapa? Kwa sababu mzalendo lazima afikirie jinsi ya kusaidia. Na mimi ni mkurugenzi wa kituo cha redio kinaitwa Kwa Neema FM Radio. Nikasema tunafanyaje hapa? Tunafanya vipi kusaidia katika hali kama hii? Nikamwambia meneja andika barua kwa RPC. Wakati wa RPC ni huyu ambaye leo ni IGP, Kamanda Sirro, mkamuulize. Kwa hiyo meneja akaandika barua kwamba tunaomba utupatie maaskari watakaokuja kwenye kituo cha redio. Tuna kipindi ambacho tumekianzisha kinaitwa Ijue Sheria, kwa lengo kwamba watu wetu wafundishwe mambo ya sheria na athari ambazo zinaweza zikawapata wanapojiingiza katika mambo ya kuua wazee na hawa wenye ulemavu wa ngozi. Kamanda Sirro akaitika, akasema nitakuja. Akaanza kuleta vijana wake, wataalamu wale, mapolisi, makamanda wale kwenye kile kipindi. Na mimi nikawaambia kwenye redio, aidha kuna umeme au hakuna umeme, nitalipa mwenyewe gharama ya mafuta kwenye mnara kule mlimani na kwenye studio. Nitalipa mwenyewe maadam tu kwamba kipindi hiki kiruke, watu wasikie sheria. Nikagundua watu wanahitaji kusikia sheria. Nikaweka huo mkakati na nikawa naweka mafuta kweli. Unapokatika umeme nalipa. Kwa sababu gani? Nimetamani kuona kwamba watu wanafundishwa sheria. Na ikafika wakati Kamanda Sirro mwenyewe akawa anakuja mwenyewe kwenye kituo.
Kwenye kituo ambacho mimi ni mkurugenzi. Muulizeni awaeleze. Nikaingia gharama kuhakikisha kwamba sheria inasambaa na ikasaidia kweli, uharibifu ukapungua katika eneo hilo. Baadaye Kamanda Sirro ameondoka pale, amekuja kamanda mwingine, nani yule aliyepata aliyeuawa yule, naye akaanza pale, lakini haikuendelea sana. Baadaye kile kipindi tukakitoa kwa sababu tukakosa mapolisi wanaokuja kwenye kile kipindi. Lakini kipindi cha Kamanda Sirro tulikuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Mimi sina tabia kumsifia mtu kwa kumsifia. Mimi nikikusifia na kusifia. Yaani manake mimi jinsi nilivyo niko hivi. Ukija kwangu mimi unasikia, unaona, afu ukaniambia bwana hebu niangalie angalie unanionaje? Nikakwambia nitakuangalia angalia, kama umependeza nitakwambia bwana umependeza. Na kama unanuka jasho nitakwambia unanuka jasho. Yaani ndivyo nilivyo. Hatubadilishagi maneno. Yaani sisi ni wale watu ambao Yesu alisema ndio yenu iwe ndio na hapana yenu iwe hapana. Full stop. Hakuna kuzungusha zungusha maneno, ni watu wa action. Ifike wakati sasa nasikazia wanaosema waseme, watu wetu waelimishwe, watu hawajui. Sasa huyu mama Uingereza anaongea ndugu zake Shinyanga. Hii kwa anawaambia jamani kuna kifo cha magonjwa. Huku kwetu hakuna bana. Unajua mambo haya ya corona yako kule Dar es Salaam na Zanzibar huku. Yani kuna ujinga. Yani na hakuna mtu mbaya kama yule asiyejua. Unasikia? Yani hajui alafu hajui kwamba hajui. Unasikia? Yani mtu hajui alafu hajui kwamba hajui. Ni mtu mbaya sana. Asiyejua kwamba hajui. Unasikia? Ni mtu mbaya sana. Yani hajui alafu hajui kwamba hajui. Ni mtu mgumu sana, mtu mbaya sana huyu. Mtu mzuri yule ambaye hajui alafu anatamani, hajui alafu anajua hajui. Kwa hiyo yuko tayari kufanya nini? Kufundishwa. Kwa hiyo watu wetu hawajui, wanazunguka zunguka tu. Tusipofuata maisha, ndugu zangu, watu wanakufa jamani. Jamani, watu wanakufa. Mpaka hawa wanaozika hawa watu wa serikali watachoka, watafika, watachoka. Tusipofuata maelekezo, nawaambieni mapema, kwa sababu Watanzania tuna ujuaji, yani tuna ujuaji wa kijinga. Wa kijinga kabisa. Yani kila mtu anajua tu, kila mtu anajua tu. Tutakufa. Nasikia kifo kiko kinagonga mlangoni. Watanzania, kama hamtaki kuelezwa, hamtaki kuelezwa. Mnataka, yani mnasubiri kila kitu mwambiwe, kila kitu mwambiwe. Viongozi wameshatoa mwanga, wamesema mashule yafungwe. Viongozi wametoa mwanga kwamba mashule haya yafungwe, watoto warudi wapi? Warudi majumbani. Wameshatoa mwanga viongozi wa chama na serikali, viongozi katika nchi, viongozi wetu wametoa mwanga, mwangaza. Wamesema watoto wetu shule zifungwe. Kwa sababu gani? Shuleni kuna mikusanyiko, shule zifungwe. Watoto wamerudi. Sasa mnataka tena waseme nini tena? Mnataka viongozi wetu waseme nini? Kwani mikusanyiko iko shuleni tu? Kwa hiyo maana yake ni kwamba, kwa hiyo kwamba mikusanyiko mingine, yani ya maeneo mengine yale, yani tukikusanyika na kugusana gusana ni sawa sawa tu, yani kule hakuna tatizo. Si ndio maana yake? Yani mpaka kila kitu mwambiwe. Hamwezi mkatumia common sense mkafikiri na kuchukua maamuzi. Hamwezi mpaka mwambiwe kila kitu. Nasema hivi, tuache ujinga. Nasikia? Tuache ujinga. Kwenye clip yangu moja nimesema, inasema ajenda ya COVID-19. Nimesema ajenda ya huu ugonjwa sio kuwa watu 50 au 5,000, elfu milioni 5. Una ajenda ya kuua nchi nzima, ndio ajenda yake. Na msikii. Nendeni kwenye clip kule mkasikilize. Nimezungumza sana. Ajenda ya huu ugonjwa ni kuua nchi nzima. Unapoingia kwenye nchi una ajenda ya kuteketeza wote. Hauna huruma. Hauangalii wewe ni wa chama gani, hauangalii una elimu gani, sijui ni misi nani, sijui ni mrembo wa wapi, sijui una hela gani, sijui wewe ni nani, unapendwa na nani. Hauangalii. Unateketeza. Tusipofuata maelekezo ya wataalam kwa kumaanisha, nakwambia hivi, yani tutakatika, tutakatika, tutakatika. Ndugu zangu, nasema haya kwa msukumo mkubwa kwa sababu nakutakia mema. Nasema kwa msukumo mkubwa kwa sababu najua hatari yake. Ndugu zangu, niko katika nchi wamekufa jamani. Jamani, jamani, jamani. Chonde chonde. Hivi mtasikia lini? Lini mtaambiwa mtasikia? Mnachosha.